Mungu, Waislamu, Wakristo, wapagani, watu wote.
Yes.
Lakini siri iko wapi? Rais wa Jamhuri ya Muungano
Amen.
Dr. Magufuli. Hiyo ndio naweza nikasema kwa lugha laini, kwa lugha ambayo mtu mwingine anaweza asielewe sana, nchi hii tangu wakati ule, nafikiri kwenye mwezi wa pili, nchi hii inatumia na inatembelea imani ya rais.
Amen.
Rais hakurupuki kurupuki kama unamfuatilia.
Ni kweli.
Yeye anakuambia kwa sababu tuko hapa ni imani ya rais. Ingekuwa tuko nchi nyingine lockdown. Kwa hiyo nchi yote unayoiona inategemea pia zaidi imani ya kiongozi mkuu ikoje. Kwa sababu akisema jamani tulaleni sijui nini, tusalimu amri sijui kitu gani, watu wake wote. Lakini huyu ni tofauti. Halo, pigeni makofi kwa ajili ya Rais Magufuli.
Hello.
Amethubutu kusema kwamba pamoja kwamba dawa kuna tahadhari tuchukue, na tahadhari zote kasema tuchukue, na sisi Watanzania tumekubali. Lakini anasema kitu kingine cha pili, tuombe.
Amen.
Sasa angalia tu msimamo, angalia tu imani yake. Chukueni tahadhari maeneo yote, Watanzania wote popote mlipo. Cha pili, tuombe, dini zote tuombe, Mungu atuepushe, kwa maana imeandikwa katika ile Agano Kuu kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ile, ikiwa watu wangu wanaitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Umefuatilia?
Ndio.
Anasema Mungu atasamehe, ataondoa magonjwa, ataondoa CORONA, itaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Maji.
Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo anasema tahadhari ambazo hizi, lakini watu waombe kwa dini zao, kwa imani zao. Nataka Mungu akupe rais wa namna gani? Juzi ile akiwa anahutubia taifa kule Geita, rais alishauri Wizara ya Afya wasiwe tu na jicho moja la kuangalia nchi za magharibi na Asia kule, ya kwamba ni lini watatupa chanjo au tiba. Tena vitu vinavyokuja vichunguzwe. Rais anasema hivyo kwa sababu unapofanikiwa kushinda jambo ambalo mwingine kashindwa, watatafuta njia yoyote ya kuweza na wewe kukutikisa, kwa sababu na hiyo kitu iko karibu na ndugu kwa ndugu, rafiki kwa rafiki.
Ndio.
Rafiki yako akiona unapanda sana kuliko yeye, anakuonea wivu. Kwa hiyo aligundua rais akasema hii kitu lazima tuwe nayo makini. Sio kila kitu tu unakula, sio kila chakula tu unakula, sio kila kitu tu unapokea. Akasema hata unaweza ukatengeneza, hata wewe unaweza ukachukua ya kwako ukatengeneza ile barakoa. Anasema kabisa unaruhusiwa hata wewe mwenyewe kutengeneza ya kwako, kwa sababu kinachotakiwa ni matemate isikurukie, au kwa mimi naongea, au isije kunipata mimi au mwingine ambao unamuongelesha. Kwa hiyo unamweka tu hapa, haimaanishi kwamba kuna special, ni ile tu ya kujikinga nayo. Angalia anapotaka watu wake wapone, angalia anapotaka Watanzania wawe salama.
Yes.
Yeye maana usisubirie. Na anaposema tuombe, nataka ninukuu andiko moja katika kitabu kimoja cha Yeremia 33:3. Biblia inasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitikia. Huyo ni Mungu anasema nitakuitikia. Maana yake niombe nitakujibu. Anasema niite nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Kitakachotokea Mungu atatuonyesha.
Lazima wizara ikubali, tukionyeshwa wakubali kile ambacho tumeonyeshwa, kwa sababu ameshakubali tuombe, ameshakubali tumuite Mungu, na ukimuita si anaitika.
Ndio.
Akikuonyesha utapinga maono, utapinga akikuonyesha.
Hapa.
Wangapi wananielewa kitu?
Amen.
Lakini akasema, anasema kwa habari ya wizara, lakini pia wizara kuna kitu alisema hata yeye akatoa mfano tu akasema hata mwarobaini namna ambavyo inaweza pia ikatumika. Yaani usigande sehemu moja, angalia kama utapata ufunuo.
Hiyo ni sawa.
Mpaka hata aliongea vitu ambavyo nilishtuka, lakini ndio hivyo, ndio ni kiongozi haya anasema hata mpaka na alcohol, vitu kama vinywaji vyenye kilevi kikali ile, maana nayo kumbe ina wale wa jamaa wanakimbia wakina nini. Mimi nikasema sasa amekuja sasa vizuri, kwa sababu unaposema tunasubiri, tunasubiri chakula kwa jirani, unajua kwamba na bajeti ya kwake na ya kwako. Tunapokaa tunasema tunasubiri Marekani au Uingereza au China, tunajua. Ndio maana rais ana ufahamu wa kuona mbali, akasema, akashauri wizara iruhusu na ijue namna ambavyo itawaruhusu, sio tu kukurupuka. Kwa mfano mimi namba 7 nina maono. Nilipomuomba Mungu mwezi wa pili mwanzoni tarehe 11 Mungu alitokea akaniambia kuna udongo wa ajabu kabla hata corona haijafika Afrika.
Yes.
Ilikuwa China tu. Akaniambia kuna udongo wa ajabu kwa sababu umeniita na kuonyesha udongo wa ajabu mahali ulipo.
Yes.
Nitatumia huo udongo wa ajabu kwa watu wenye ugonjwa au homa ya mapafu. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Nikawa na wasiwasi, akaniambia usiwe na wasiwasi, huo udongo soma Yohana 9:6. Nikafungua Biblia nikasoma, kusoma ndio nikafunguka akili. Yesu alichukua mate yake au maji akakoroga tope wa ule udongo akampaka kipofu. Alafu alipompaka ule kipofu, nenda kanawa. Alipoenda kunawa kipofu akaona. Sasa cha kushangaza, kipofu ameshahudumiwa sana tangu utoto mpaka ni mzee sasa, hajawahi kupona. Na kuna ugonjwa ambao hauponi, watu ndugu zao wanakaa na wewe tu, lakini hawana matumaini tena, yaani kwamba ni wewe na Mungu. Kwa hiyo yule tena hawakuwa wanahangaika naye tena gharama ya kwenda hospitali, walishafikia mwisho. Ni sawa na hii corona. Halo, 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 hebu nipungie namna hii.
Hello. Hello. Hello.
Ndio maana mimi naunga mkono mambo ya tahadhari, lakini naunga mkono mambo ya kuomba, kwa sababu napomuita Mungu sawa sawa anavyosema, niite na kuitikia na kuonyesha. Sasa kukuonyesha ni nini? Akanionyesha, nilipomuita akanionyesha udongo, udongo wa ajabu. Ajabu wa ule udongo ni kwenye kumponya kipofu ambaye haoni miaka zaidi ya 40.
Yes.
Si ajabu?
Ni ajabu.
Si ajabu?
Ni ajabu.
Ajabu au udongo akipewa mtu wa corona, wizara wakachukua wakaenda kufanyia kazi, wakampa mtu mwenye hiyo hao virus wa corona, wakipewa huko huko. Sijasema waletwe mtaani, hapana. Naweza nikaitwa nikaenda kule, wakaogopa kwamba labda nabii naye ataenda kuambukizwa. Kuna taratibu zao, kwa sababu wale watu ambao wako kule haimaanishi kwamba wako wenyewe. Kuna wahudumu wa afya ambao wanahudumia, kama kuna dawa, kama kuna hii, kuna watu wanaohudumia. Sasa mimi nitawapa maelekezo tu, kwa sababu hakuna kitu tunachotafuta, ni watu tu wapone, Mungu tu atukuzwe. Na uzuri Mungu tumemweka mbele taifa zima.
Amen.
Kwa hiyo hawezi wizara nao wakakataa mambo ambayo wanasema tuombe, alafu Mungu analeta jibu, alafu anapiga tena. Haiwezekani. Hiyo tena itakuwa tena haina sasa maana.
Yes.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Na uzuri nilionyeshwa kabla hata corona haijaja huku.
Amen.
Na uzuri sio mimi, sio mganga wa kienyeji. Mimi ni muonaji.
Amen.
Halo?
Halo.
Na pia ndio maana hata sina kitu ninachotafuta kwa ajili ya hiyo, nimesema wao wachukue, wao wakatumie.
Ndio.
Ingekuwa labda kuna mtu anatafuta, singesema naenda mimi mwenyewe. Nimesema wachukue, wapewe kama rais anavyosema kufukiza, kama rais anavyosema marobaini, kama rais anavyosema. Sasa wachukue huo udongo na nilishawapa sample kupeleka maabara kuu, japo maono hayapimwi,
Yes, hiyo ni kweli.
lakini kwa sababu wao wanakwenda kupima, huwezi pia kuwanyima, kwa sababu maono hayapimwi, ni ya Mungu. Mungu atajua yeye na wao. Yesu oye!
Oye.
Wamechukua, lakini bado hawajasijui wameshafanya kitu. Walikuwa wanasema baadaye wataniambia. Kuna madokumenti hapo walinipa ya kuonyesha kwamba tulikabidhiana, nimesahau nyumbani kwa tarehe, waliniandikia kila kitu bila shida yoyote ya kwamba tutafanya, tutaenda kufanya hivi, tutaenda kufanya hivi. Nasubiri tu. Sio nasubiri kwa sababu mimi sina hiyo kitu inaitwa corona. Ninasubiri kwa ajili ya mtu. Tena watu wengine ni wa mbali, wengine ni wa karibu ambao wanaweza wakapata hiyo homa. Iwasaidie, kwa sababu ule udongo Yesu walipoomba Mungu, Mungu akampa ufunuo kwamba huyu sio kumwekea hata mkono hapa, kwa sababu hii shida ni sugu hivi. Na mimi nilipokuwa naomba sikuwa hata na wazo la hiyo, lakini nilikuwa naomba Mungu, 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 fungua watu wako, leta neema yako uponyaji. Akanionyesha. Na huwezi kupinga kwa sababu anasema ukiniita nitakuitikia, nitakuonyesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo watumie huo udongo kwa ajabu kwa ajili ya kuondoa hiyo homa kali ya mapafu.
Amen.
Jamani, watumie, haina madhara yoyote. Walipokuwa wanasema wanaenda kuangalia madhara, haina. Ni udongo wa kwenye msitu, kwenye pango nilikuwa naomba, wala sio wa hapa, wao wenyewe wacheki. Ni maeneo ambayo nilienda kuomba, ndio Mungu ananiambia huu udongo utumike. Na kwa sababu muombaji lazima awe na imani.
Amen.
Sasa nchi yetu imekuwa nguzo ya pili baada ya kuchukua tahadhari ni maombi. Kwa sababu watu wanapokaa kule hakuna tiba yoyote ambayo wanapewa. Ni wanakwenda kuwekwa ili wasiambukize watu wengine. Lakini wanakaa tu. Sasa wachukue hii, wale watu ambao wamefungiwa wapewe. Wapewe.
Ndio.
Wapewe.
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 Wapewe. Power. Amen. Woo!
Bwana hamtaki na nyinyi kumulika watu.
Pasua.
Haleluya, haleluya. Unaona?
Iondoke.
Wale wahudumu wetu hawataathirika na corona.
Iondoke.
Hawataathirika. Lakini kuna maono, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa ikija kitu ambacho hujui, wewe yule aliyekuonyesha ndio uishie.
Yes. Ah, kweli.
Tusigombane. Si haujui
Oye.
mambo makubwa alafu magumu.
Ndio.
Ndio maana mtu anasema udongo. Kuna ugumu wa kuelewa kuhusu udongo. Sio shida yao. Mungu anasema hautajua.
Kweli.
Maana sema mwingine ni wapi ilithibitishwa?
Sema nabii, sema.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunafunga.
Tunafunga.
Tunafunga maambukizi ya corona katika nchi ya Tanzania.
Tunafunga. Maambukizi ya corona katika nchi ya Tanzania.
Tunafunga roho ya vifo zinazotokana na corona.
Tunafunga. Tunafunga. Tunafunga.
Tunafunga.
Tunafunga.
Tunafunga.
Tunafunga.
Hebu funga, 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 funga maambukizi, funga maambukizi.
Funga.
Funga
Funga.
Unaweza ukapita. Corona ishe Tanzania. Maambukizi yakome katika nchi yetu. Vifo vikome katika nchi yetu. Vifo vikome katika nchi yetu. Watu wache, watu wache. Wangapi wanasikia kabisa ya kwamba lazima mambo yakae sawa sawa?
Amen.
Unasikia hivyo eh?
Yes.
Tusimwangushe rais. Tusimwangushe hususan kanisa ambalo yani kanisa au maeneo ya ibada ambayo tumepewa dhamana ya kuendelea tu, lazima tuombe.
Rahisi. Yes.
Inaonyesha imani ya rais wetu iko kwa Mungu.
Amen.
Ndio maana pamoja kila kitu anasema tuombe.
Ndio.
Sasa ukishaomba tegemea majibu.
Majibu.
Na majibu yanapokuja ni wewe sasa. Udongo wa ajabu Watu wakatumie.
upo. Yes.
Wizara ndio ikachukue.
Amen.
Maana wao ndio wamepewa dhamana ya mambo ya afya. Na ndio maana na mimi niliwapa, hasijawahi kutumia, sijawahi kutumia, niliwaambia na wamechukua. Sasa waseme kilichotokea. Waseme sasa ya kwamba hatutumii au tunatumia. Usikwepe majibu.
Ndio.
Rais alinukuu nini? Biblia. Si ndio? Waislamu wananukuu nini? Qur'an. Sawa. Rais alinukuu ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Ndio.
Naona? Alitumia nini?
Neno.
Ndio hii. Tunyooke sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.